Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Je, unataka kuanzisha biashara ya nguo za mitumba hivi karibuni? Biashara ya nguo za mitumba ina changamoto zake, na haijalishi kama unauza nguo za mitumba za wanawake, wanaume au watoto. Changamoto zake zinafanana. Jambo la kwanza na ambalo ni la muhimu unapotaka kuanzisha biashara ya nguo za mitumba ni kuwa lazima kuwe na fursa ya kufanya hiyo biashara. Sasa basi, utafahamu vipi hizo fursa za kufanya biashara ya nguo za mitumba? Katika video hii nitakueleza changamoto ambazo huwapata wateja wanaotaka kununua nguo za mitumba. Hizo changamoto unaweza kuzigeuza kuwa fursa ya kuanzisha biashara ya nguo za mitumba. Vile vile nitakueleza vigezo 15 ambavyo kama utavitekeleza basi utafanikiwa kuwa na biashara ya nguo za mitumba ambayo iko vizuri. Changamoto ambazo zinaweza kugeuzwa kuwa fursa ya kufanya biashara. Fursa ya kufanya biashara hujulikana kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja wa biashara. Unachotakiwa kufanya ni kuzichunguza kwa makini changamoto za wateja wa nguo za mitumba na kuzigeuza kuwa fursa ya kuanzisha biashara ya nguo za mitumba. Kuna changamoto nyingi za wateja wa nguo za mitumba. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. 1. Eneo linalohusika hakuna au wako wauzaji wachache wa nguo za mitumba. 2. Eneo lina wauzaji nguo wa mitumba lakini ubora wa nguo zao haukidhi matakwa ya wateja. 3. Eneo lina wauzaji wa nguo za mitumba lakini huduma za wauza mitumba zinakera wateja. 4. Eneo lina wauza wa mitumba lakini bei za nguo za mitumba ni za juu sana. 5. Eneo halina wauzaji wa nguo za mitumba za wanawake, wanaume au watoto. Ukishajiridhisha kuwa hizo changamoto unaweza kuzigeuza kuwa fursa, basi sasa unaweza kujipanga kuanzisha biashara ya nguo za mitumba. Sasa basi, kama wewe unataka kuanzisha biashara ya nguo za mitumba yenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo muhimu 15 kama yafuatavyo. Namba 1, uchaguzi wa jinsia ya wateja. Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha biashara ya nguo za wanawake, za wanaume, watoto au nguo mchanganyiko kwa jinsia zote. Namba 2, uchaguzi wa aina ya wateja wa kuwahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuhudumia ambao ni wale wa kipato cha juu, kipato cha kati au kipato cha kawaida. Namba 3 ni uchaguzi wa aina ya nguo ambazo utauza. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya nguo ambazo utauza. Unashauriwa kuuza nguo zile ambazo wateja uliowachagua wanapenda na sio vinginevyo. Namba 4 ni uchaguzi wa eneo zuri la kufanya biashara. Chagua eneo zuri la kufanya biashara ya nguo za mitumba ambapo utapata wateja wengi. Unaweza kuchagua eneo la karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali au binafsi na kadhalika. Vile vile unaweza kufanya biashara ya mitumba bila kuwa na mahali maalum, yaani kila mahali unapeleka hiyo biashara yako.
Namba 5 ni uchaguzi wa bidhaa zenye mvuto. Chagua aina ya bidhaa, yaani nguo zenye mvuto kwa wateja ambao uliowachagua. Mfano ni suruali au jeans au kadesi, mashati, suti, fulana, nguo za ndani, viatu au kwa upande wa kina mama magauni, sketi, blausi na kadhalika. Namba 6 ni upangaji wa nguo za mitumba. Amua utakavyopanga nguo za mitumba dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga bidhaa za nguo kwa unadhifu mkubwa. Kama unauza barabarani, basi panga nguo zako kwa unadhifu juu ya meza. Namba 7 ni upangaji wa bei za nguo zenye mvuto. Panga bei za nguo zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja, au za chini ambazo zitasababisha upate hasara. Namba 8 ni ufungaji wa vifurushi vya nguo. Funga nguo kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani ili kuvutia wateja. Namba 9 ni ununuzi wa nguo za mitumba. Chagua sehemu utakaponunua nguo za mitumba ambazo ni nzuri na za bei nafuu. Jitahidi kununua bidhaa kutoka kwa wakala wakubwa wa nguo za mitumba ili upate bei nafuu. Namba 10 ni vifaa vya dukani. Kama unauza mitumba ndani ya duka, basi chagua vifaa vizuri vya dukani kwako kama vile makabati ya vioo, makasha mazuri na kadhalika ili duka lako liwe linavutia wateja. Namba 11 ni bajeti ya biashara ya nguo za mitumba. Tengeneza bajeti ya biashara za nguo za mitumba ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara kwa ujumla. Namba 12 ni mtaji wa biashara ya nguo za mitumba. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara ya nguo za mitumba. Angalia video zangu za huko nyuma kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya nguo za mitumba. Hizi video unaweza kuziona kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Namba 13 ni utunzaji wa hesabu za biashara ya mitumba. Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za biashara ya nguo za mitumba. Angalia video zangu za huko nyuma zinazohusu uwekaji wa hesabu za biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Namba 14 ni wafanyakazi wa duka la nguo la mitumba. Iwapo unatumia duka la kuuza nguo za mitumba, mafanikio ya biashara kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao utawaajiri. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya nguo. Kuna uwezekano mkubwa wa kufanya biashara ya nguo za mitumba kwa njia ya mitandaoni. Kwa hiyo unahitaji wafanyakazi wenye elimu na ujuzi wa taaluma mbalimbali. Ni vizuri duka liwe na mtunza fedha ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya fedha na uhasibu. Vile vile duka linatakiwa liwe na afisa wa masoko ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya masoko. Afisa masoko atasaidia kutambulisha na kulitangaza duka la nguo zako la mitumba ili lipate wateja wengi.
Namba 15 ni matangazo ya duka la nguo za mitumba. Kama unatarajia kuanzisha duka la nguo za mitumba, ni muhimu kulitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu duka la nguo zako za mitumba. Matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa kutaka kufika kwenye duka lako la nguo za mitumba. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa hii video nikufahamishe jinsi ya kuanzisha biashara ya nguo za mitumba yenye mafanikio. Asante kwa kunisikiliza.